Kuu kwenye banda letu hili, tuko hapa kwenye maonesho ya sita ya kimataifa ya madini hapa mjini Geita, na tumeshiriki kikamilifu na tunaendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali wanaohitaji kufahamu masuala ya namna Benki Kuu inavyoshiriki kwenye sekta ya madini. Kwanza sisi kama Benki Kuu, kwa dhamana tulio nayo ya kusimamia masuala ya ukuaji wa uchumi na uhimilivu wa bei pamoja na mzunguko wa fedha na thamani ya fedha, tuko hapa kwa ajili ya kuwahabarisha wananchi, lakini pia kushirikiana na taasisi mbalimbali na wachimbaji au wadau wa masuala ya madini. Na sisi hapa tumefika ikiwa ni mojawapo ya mikakati yetu ya kutoa elimu, lakini na kushiriki katika ukuaji wa uchumi. Kwanza tunanunua dhahabu ili tupate fedha za kigeni tunapokuwa tumeiuza nje, na zile fedha tuje tuzilete nchini ili sapoti kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini la pili, tunanunua dhahabu ikiwa ni namna mbadala ya kuendelea kutunza reserve za nchi badala ya kuendelea kutunza kama fedha taslimu. Sasa ile dhahabu tunayoinunua tunaisafisha, kwa sababu bahati nzuri sasa hivi Tanzania tuna viwanda viwili vya kusafisha dhahabu vinavyofikia viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tuna kiwanda hapa cha Geita Gold Refinery GGR, kiko hapa juu tu, nimeshavitembelea vyote. Lakini tuna kiwanda kingine kiko Mwanza pale cha Mwanza Precious Metal Refinery, kiko njia kama unaenda airport. Lakini viwango vinavyotumika kwenye viwanda hivyo vyote viwili ni viwango vya kimataifa, ambapo tunasema unasafisha dhahabu kwenye inafikia kiwango cha monetary gold ambao ni asilimia 99.999. Sasa ile dhahabu inapokuwa tayari iko kwenye monetary gold pale hauwezi kupata hasara, kwa sababu unapoisafisha kwa kiwango hicho ni kiwango cha kimataifa ambacho ni sawa na 100% ya dhahabu. Kwa hiyo tunaponunua hii dhahabu kutoka kwa aidha wachimbaji au wadau wengine, sisi tunaipeleka kwenye hizo refinery. Pale wataipima, wataisafisha mpaka itafikia kile kiwango cha hiyo asilimia 99.999 ambayo tunaita ni monetary gold kwa viwango vya kimataifa, na ile tunaipeleka sasa huko kwenye masoko mengine ya nje. Kwa hiyo thamani unayoipata kwenye dhahabu ambayo ni 100%, ile thamani itaendelea kubaki hivyo hivyo milele, haitabadilika. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba kuna hasara itajitokeza, hilo halitatokea kwa sababu mifumo yetu tumeweka vizuri. Ametokea kuadimika kwa dola kwenye mzunguko wa uchumi wa kidunia, lakini sisi kama Tanzania pamoja na changamoto hizo bado kama Benki Kuu ambao tumetunza ile reserve ya nchi, bado tuna dola za kutosha kwa ajili ya kugharamia shughuli za uendeshaji wa serikali, lakini na shughuli za muhimu ambazo tunakuwa tunaona ni za kipaumbele zaidi kwa wakati huo. Sasa pamekuwepo watu wengine wanachanganya, akisikia reserves za nchi wanadhani ni fedha ambayo wanataka watu wapewe. Hapana, ile ni kwa ajili ya reserves za shughuli, kwa ajili ya shughuli za serikali. Kuna miradi mikubwa ya serikali, kwa fedha za miradi ya serikali yote tunayo fedha ya kutosha nadhani kwa zaidi ya mwaka mzima. Lakini kama pakitokea hatari kubwa kwamba mipaka ikafungwa, bado zile fedha tunaweza tukazitumia kuwapatia hata wafanyabiashara wengine kupitia masoko ya jumla ya fedha. Lakini bado kuna upatikanaji wa dola kutokana na njia nyingine za kiuchumi. Sasa hivi tunapata dola kutokana na mauzo ya bidhaa huko nje kwenye exports. Kitu tumeona exports ina include kwenye huduma za utalii. Tumeona sasa hivi utalii baada ya issue za Royal Tour, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuifungua Tanzania. Tumeona sasa watalii wanakuja wengi na dola zimeweza kuongezeka, lakini tunapata dola pia kutokana na remittance. Kwenye takwimu zetu tunaona kuna Watanzania wenzetu wako nje, lakini nao wanaleta dola kwa ndugu zao. Tunapata dola kupitia uwekezaji wa mitaji au uwekezaji mbalimbali kutoka nje, naita ni foreign direct investments. Nao tumeona kuna inflow ya dola, lakini tunapata pia dola kutoka kwenye mikopo na misaada ya baadhi ya shughuli za kiuchumi ambazo wawekezaji wa ndani wanapata, au wakati mwingine serikali inakopa kuleta nchini. Kwa hiyo katika mzunguko kitakwimu nimeona sasa hivi dola zinaendelea kuongezeka, na kwa sababu tunaenda kwenye msimu wa mauzo ya baadhi ya bidhaa hasa za kilimo, naona dola pia inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo uchache uliopo Haujawa kikwazo kikubwa sana cha kuzuia huduma za kiuchumi zisiendelee. Ndio maana hata majuzi pajitokeza changamoto kidogo ya mafuta, lakini unaona tayari mafuta yameshapatikana kwa sababu dola zipo, na sisi tuliendelea kuuza pia kwenye soko la fedha, dola zikapatikana zaidi.